Yo, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena hapa kwenye Business Battle. Battle fulani la uhakika na imani kabisa. Unayenitazama uko poa na una afya fresh kabisa. Kama hauko poa, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa fresh. I say leo kuna Business Battle tunadondoka na issue ya Motra the Future. Ni ameachia battle fulani hivi, mambo ya kuchallengeana, au sio bana? Lakini nilikuwa natamani nikuambie kitu kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye muziki wa Motra the Future, kuwataki au kuwaonesha kwamba watu wanaofanya biashara kama yake, wanaofanya biashara ya muziki aina ya rap, kwamba jamaa bado yupo na yeye ndio mwenye crown yake, au sio bana? Hichi kitu pia unaweza uka-apply kwenye biashara yako wewe ambao unaifanya na kikakuletea matunda vizuri kabisa. Unataka kujua kinakuleteaje matunda hichi kitu? Endelea kukaa hapo hapo. Nataka nikwambie kwanza kitu kimoja. Kama umefika kwenye hatua ya ujenzi, kwenye kuwezeka mjengo wako, tafadhali sana, karibu ujipatie kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Utakuja kunishukuru baadaye. Kigae kina ubora wa kimataifa, lakini pia kigae hichi bei yake ni kitonga sana, au sio? Tukienda kuna issue ya Motra the Future, yani mbinu aliyoitumia Motra the Future kwenye kutengeneza bato yake hii ambayo amewabato washikaji mbalimbali wakiwemo kina Money Central Zone, kina Country Boy na washikaji wengine wengi, kusema kwamba yeye ndio mbabe kwenye michezo ya kurap na vitu vingine kama hivyo. Of course ameachia hiyo battle na imeenda vizuri kabisa, watu kibao wameifuatilia, lakini ninavyoongea sasa hivi kuna watu wameanza kumjibu, lakini kwa sababu sisi hatuko sana huko kwenye battle, tupo kwenye kuangalia mbinu ambayo ameitumia Motra the Future kuweza kuwashambulia watu wanaofanya biashara kama yake, ili kuonesha kwamba ni mwamba. Unaweza ukaitumia hata kwenye biashara yako ambayo unaifanya sasa hivi, labda unazalisha, una mafuta, una sabuni, ni biashara ambayo zina watu wengi. Kwa unafanyaje ili kuweza kuonekana? Unafanyaje ili kuweza watu waweze kukufuatilia? So unaweza ukatumia mbinu kama aliyotumia Motra the Future. Unaweza ukaandaa tangazo lako zuri kabisa, then ukalitupia kwa wale watu ambao walikuwa labda wamelala kwenye biashara, unaweza ukawaamsha. Ukishawaamsha mnaanza kukimbizana. So usifanye hivyo kama haujajipanga, kwa sababu Motra the Future naamini kabisa mpaka anaingia studio kurecord, kuwashambulia watu ambao na wenyewe wana midomo na wanaweza kuandika bars, inamaanisha kwamba ndani ana stoko ya kutosha. Yani sio kwamba watu tu wamfuatilie hivi hivi, no. Anakuwa na target na waamsha, wakianza kumjibu kwa watu wengi watamfuatilia. Kwa hata wewe unaweza ukawaamsha kwa kutupa matangazo, then watu wakianza kukufuatilia, kuanza kukupinga, pale ndio mnaongeza nguvu ya ushindani kwenye biashara yako ambayo unaifanya. Ushindani una maana kubwa sana. Usio ushindani tu ule ambao watu wanafikia mpaka stage wanauana, wanafanya nini, hapana. Ushindani huu kwamba labda mtu amefanya hivi na wewe unapambana hivi, hiyo inakusaidia sana usilale. Yaani mashindano yanaweza kukusaidia usilale kwenye kitu ambacho unakifanya, upambanie sana jambo lako. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatumia mbinu ambayo ameitumia Motra the Future kuweza kuwadisi kidogo. Sasa wewe usidisi, wewe tupa tu katangazo kako pale kuambia kwamba watu upo na biashara yako iko hai na watu wanaipenda, au sio bana? Ukifanya hivyo utakuja kunishukuru. Ruhusu ushindani, kwa sababu tupo kwenye dunia ya ushindani. Usiogope ushindani, kwamba kusema kwamba labda mimi amejitokeza mtu mwingine ambaye anafanya matangazo kama mimi, kwamba mimi niache kufanya matangazo kwa sababu kuna mtu mwingine amekuja, labda kwa sababu kuna AI imekuja inatengeneza matangazo siku hizi kila kitu, kwamba sisi tuache kufanya matangazo. Hapana, tunaendelea kupambana, tunaendelea kutafuta mbinu nyingine ya kuweza kuwahudumia wateja wetu ambao tulikuwa tunawahudumia kama kawaida. So hata wewe ruhusu ushindani kwenye biashara ambayo unafanya, ruhusu ushindani kwenye huduma ambayo unaitoa. Hiyo inaweza ikakusaidia usilale, na usipolala ndio hapo unazidi kuyakaribia mafanikio. So Bana, mimi ni hayo tu, nimeipenda hii battle ambayo ameifanya Motra the Future, so ni jambo zuri sana, na wewe unaweza uka-apply kitu alichokifanya Motra the Future ukaenda ukakiapply kwenye biashara yako ya kawaida, kwa sababu muziki ni biashara, hata hiyo unayofanya ni biashara. Usikae kimya, shambulia, shambulia, kwa sababu maadui wapo, hata kama hauwaoni wapo na wanakupinga kimya kimya. So unavyozidi kukaa nyuma, watu wanazidi kukusogelea. So shambulia, endelea kujilinda, endelea kuwa na mkwala. Sometime unaweza ukawa hauna hata nguvu, lakini wachape hata mkwala kwa kuonesha biashara yako. Unaposti shuhuda, unaposti vitu kibao, kuwachanganya tu ili wazidi kuishiwa nguvu wao, sio wewe uishiwe nguvu. Changamka, pambana. Battle zinasaidia kuweza kusogea. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Na amani kabisa kameramani wangu amechoka, tumwache apumzike, then tukutane wakati mwingine, au sio bana? Ciao.